Zifuatazo ni kama staili tano hivi za ulalaji wa masingo boy na masingo girl wa kike na wa kiume. Wana ulalaji wao special tofauti tofauti na wale waliooa. Na asilimia kubwa ya masingo wengi hawana vitanda, ni vile tu ametandika kigodoro au kimkeka tu chini, wanapiga tu usingizi chini. Huu ndio ulalaji special sasa wa wanaume au wanawake masingo. Check sasa. Nakuta amepiga hivi. Huu mlalaji wa kwanza unaitwa ulalaji wa korosho, mfumo wa korosho. Kama korosho haijabambuliwa hivi, anapiga hivi usingizi. Anakoroma. Hii ya kwanza hii. Alafu kuna ile ya pili, analala hivi. Anaenda ukutani anapiga hivi. Over amekufa hivi. Utafikiri amekufa hivi. Kuna ulalaji wa pili sasa. Unaitwa kibudibudi. Kwa lugha nyingine unaitwa kibudibudi huo ulalaji. Alafu kuna ule ulalaji mwingine analala hivi. Hiyo style nyingine ya tatu hiyo. Hii inaitwa msale. Unakuwa kama dead hivi na msale huo unaita msale ulalaji huo. Kuna huu mwingine mtu analala hivi. Unahitaji analala hivi. Yaani huo mnaitwa msikitiko adimu. Ulalaji huo nambanga vio namba 4. Mtu amepiga hivi. Huo unaitwa msikitiko. Chini amepiga 4, hapo yupo kitandani, sio amekaa. Chini amepiga 4, afu juu amepiga hivi. Afu tena isitoshe naona kuna deni kwa Michael na kuangosha jana kulipa. Ndio napiga hivi. Huo msikitiko wa hatari huo. Umeona? Alafu kuna ulalaji mwingine unalala hivi. Yaani unakuwa umelala hivi kama haupo hivi. Huo unaitwa msamba chanuka. Unaona umepiga hivi. Alafu na ule ulalaji mwingine labda kwa nyongeza unapiga hivi. Unalala umelala hivi. Yaani imagine kama umekaa hivi huku umelala. Huu umeitwa ulala bwelelo. Huu ulalaji unaitwa ulalaji bwelelo. Mtu amepiga hivi. Alafu na mwingine unaitwa ulalaji wa kuogopa giza. Wanaita mzingila, unapiga hivi. Sasa kuna yule mwingine ambaye maisha hayaeleweki. Aende wapi, asogee wapi, kesho ajue atamkia wapi, sijui atafanyaje, anapiga hivi. Mara huyo huyo apige hivi. Huyo huyo mara usiku apige hivi. Mguu mmoja apige wa hivi kwenye ukuta sasa. Kitanda kinakuwa karibu na ukuta, anapiga hivi. Mara huyo huyo apige hivi, anyoke anyoke hivi kama amekufa hivi. Mara huyo huyo akumbatie hivi miguu. Yaani miguu anakuwa kama anaibusu hivi muda wote. Umeona? Alafu na mwingine ulalaji haeleweki amegeukia wapi, anapiga hivi. Sasa koromo lake sasa. Unaanza kuhisi kuna mwenye mapepo huku au kuna kijenereta kimefungwa huku au kuna mashine ile ya kusaga ile ya mafuta. Mazee mashine za kulala za kusaga za mafuta. Hata ikiwa kijiji cha tano huko utajisikia ndio ulalaji huu jamani. Huu ulalaji ndio wa masingo jamani. Kama ukiona umetosha umri wa kuoa, sio wewe tu kuliko kuendelea kulala hivi. Mtu unajilala unalala hivi kama na mawazo hivi, mwingine analala unasikitika hivi. Hata kukutoa tu mkono hamna. Alafu kuna ulalaji mwingine nilikuwa nimesahau sahau. Wanaitaga ulalaji mkabo. Analala amefanya hivi. Sijui ushawahi ona huo au ushawahi lala hivyo, na najua wengine mnajua analala hivi. Hivi. Amejikuta kweli kweli, tena changanya na miji ya Njombe, Iringa, Arusha na baadhi ya sehemu nyingi nyingi tu unakuta mtu amelala. Anaamka asubuhi shingo inauma, anaanza kusema wachawi wanakaba, wachawi wanakaba jamani usiku. Umejikaba mwenyewe na shida zako. Wewe oa wewe, kama ukiolewa wakuolewa olewa, kama wakuoa oa. Mnateseka kwa vitu visivyoeleweka. Haya, endeleeni kujikunja kama korosho. Sisi sasa ambaye tumeolewa, ambaye tumeoa, la tu nalala hivi. Sometimes mgeleke mguu kwa mwenzio, anakutoa mguu, anamwambia sogeza kwa chini, unajiwekea hivi kama mkono kako fresh kabisa kwenye kama kifolonya hivi mtu yani. Umeona? Mara umkumbatie mtu. Sasa wewe unaendelea kuteseka na shida zako, wewe utafikiri uzaliwa peke yako duniani huko. Haya, endelea kulala mfumo wa hii.
Hivi, endelea kupumzika hivi. Unakuwa kama umerest in peace. Alafu na mwingine, kuna wale wengine akilala hivi utafikiri amekufa hivi mpaka asubuhi, hata kuchezesha hivi mguu hamna, hata kukuchezesha mguu hamna, unalala tu umenyoka wewe, utafikiri mmoja hivi usiku. Jamani, acheni hizo jamani. Haya jamani, ilikuwa ni just salamu tu. Kama una uwezo wa kuoa oa, kifika muda wa kuoa oa, lakini sasa sio muoe muwe mnatesa watu. Najipima kwanza na nguvu za kutosha. Alafu licha ya hiyo kuna vijana wengine mnaoa hata hamjakomaa vizuri. Sasa nyewe washikaji, kabla ya kuoa kuna wakati mwingine unapiga push up kwanza. Kula push up, ukiweza push up 80 bila kupungua hata moja, ujue hapo na uwezo wa kumiliki mke na mke hawezi kukutoroka. Na wewe wa mama wa kike ukiona hivyo, au ujue wewe unajiweza, unapiga 80 kwanza hivi. Hivi. Sio 80, 100. Hivi. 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 Ah, hivi sijatenga ngumi. Hivi. Ah, toka hapo. Haya jamani, haya bye. Bye bye jamani.